Jina langu ninaitwa Dinu Zeno. Ninapenda kushirikiana na wewe leo juu ya kitu hiki kimoja. Tunakwenda kuangalia juu ya namna gani unaweza ukagundua karama ulio nayo. Nazungumzia karama za Roho Mtakatifu. Sasa leo nimekuandalia namna 7 za kujua karama ulio nayo. Yawezekana una karama lakini hujajua kama una karama. Na yawezekana una karama umehisia kama unayo lakini huna uhakika kama hiyo ni karama yako. Kwa hiyo leo nataka nikuonyeshe namna gani unaweza ukajua karama ya Roho Mtakatifu iliyoko ndani yako. Sasa nikienda kwa njia ya kwanza, tunasema kwamba njia ya kwanza ili uweze kujua karama ulionayo ni kujisikia mzigo juu ya jambo fulani. Kujisikia mzigo juu ya jambo fulani. Maana yake ni nini? Yaani ukiona jambo fulani linaenda ndani ya kanisa, lakini linaenda ndivyo sivyo, unaona kwamba hakuna mwingine anaweza kufanya isipokuwa ni wewe. Mfano, ndani ya kanisa utakuta kuna migogoro mingi ya ndoa ya Wakristo ndani ya kanisa. Sasa wewe kila ukisikia hizo taarifa, kila ukizipata hizo taarifa, moyo wako unakuwa mzito na unajisikia kama uende ukazungumza na kila familia ambayo umesikia kwamba ina mgogoro. Amen. Sasa tunasema hali ya kujisikia mzigo, tunasema ni dalili mojawapo ya kwamba una karama ya namna fulani. Kwa sababu sio wote ambao wanasikia kwamba kuna mgogoro katika familia fulani wakajisikia moyo unauma, wanajisikia wanakosa raha. Sio wote, ila ni wachache wanaosikia. Wako wanaosikia wanajisikia vibaya kama ni karama yao, lakini wako wengine ambao wanajisikia kwa sababu tu ya utu kawaida. Kwa hiyo namna ya kwanza ambayo unaweza kugundua karama yako ni kujisikia mzigo juu ya jambo fulani. Lakini pia nizungumze kitu kimoja. Nimesema ni kujisikia mzigo juu ya jambo fulani, sawa? Sasa katika kujisikia mzigo kuna mambo haya, tuna mambo mawili. Kuna kujisikia mzigo kama agizo na kuna kujisikia mzigo kama karama, sawa? Mtu anajisikia mzigo kama agizo, maana yake ni mtu anajisikia mzigo kwa sababu ameagizwa na Mungu afanye jambo fulani ndani ya kanisa. Sasa mtu anajisikia mzigo kama ameagizwa na Mungu, anajisikia mzigo kama ameagizwa au kama agizo. Mtu huyu akishatekeleza lile agizo aliloagizwa na Mungu, ule mzigo huo unaisha ndani yake, sawa? Mzigo huo unaisha ndani yake. Lakini mtu ambaye mwenye mzigo kama karama akishatekeleza, ndio kwanza mzigo unazidi zaidi. Kwa mfano, amesikia ya kwamba familia fulani mke na mume wametofautiana kama familia, sawa? Akajisikia mzigo wa kwenda kusuluhisha ili ile ndoa iendelee mbele. Akaenda, ashukuriwe Mungu, akakutana na wale watu, akasuluhisha, akaongea nao, akasuluhisha. Huyu mtu mwenye hii karama akisharudi, sio ule mzigo utaisha, ndio kwanza anazidi kupata mambo mengine zaidi. Anajaribu kuangalia, hivi kwa nini simwombe mchungaji tukaandaa semina kwa ajili ya wanandoa? Kwa nini tusiandae angalau semina kwa ajili ya wanandoa? Kwa hiyo anajaribu kuangalia namna tofauti tofauti ili aweze kuwafikia watu wengine zaidi walio ndani ya ndoa, si wale tu ambao amewaendea. Sasa mtu mwenye karama ndio huyu. Akishatekeleza jambo moja tap, anapata na lingine zaidi. Sasa huo ndio tofauti wa mzigo kama agizo na mzigo kama karama. Mzigo kama agizo unaisha baada ya kutekeleza, lakini mzigo kama karama huwa hauishi baada ya kutekeleza, ila kadri unavyozidi kutekeleza ndivyo Mungu anavyozidi kukutanulia mambo mengi zaidi na anakupa na mbinu zaidi ili uweze kufanya kazi zaidi katika ile karama Mungu aliyokuitia. Namna ya pili ambayo unaweza kugundua karama ulionayo ni kujisikia furaha unapofanya jambo ambalo unadhani ya kwamba ndiyo karama ambayo Mungu amekupa. Kwa mfano, unaweza ukaingia ndani ya kanisa, tumeingia katika ibada. Unaweza ukajaribu kufundisha, unaweza ukajaribu kuimba, unaweza ukajaribu kupatanisha watu, unaweza ukajaribu karama mbalimbali ndani ya kanisa, sawa? Kwa mfano Paulo anasema katika ile Wakorinto wa kwanza sura ile ya 14 anazungumza kwa habari ya karama, lakini karama ambazo Paulo amezitaja pale ziko karama tisa. Ziko karama tisa. Kuna karama ya unabii, neno la hekima, neno la maarifa, Aina za lugha, tafsiri za lugha na nyingine nyingi. Sasa unaweza ukajaribu kuangalia ya kwamba unapoenda kuchukua hatua katika karama fulani, unajisikia unafurahi zaidi kuliko unapochukua hatua katika karama nyingine. Hii ni ishara au ni dalili mojawapo ya kwamba karama yako ni ya namna fulani, ya kwamba katika karama tatu ulizojaribu katika utekelezaji, kuna moja umejisikia furaha mno katika utekelezaji wake. Tunasema kwamba hiyo, tunaweza kusema kwamba ndiyo dalili mojawapo ya kwamba karama yako ni katika eneo fulani. Unaweza ukafundisha, unaweza ukahubiri, unaweza ukaimba, lakini mwisho wa siku ukasema aisee, kuimba ni raha bwana. Yaani kuimba ni raha, yaani najisikia vizuri nikiwa naimba, yaani najisikia vizuri. Sasa hiyo ni dalili mojawapo ya kwamba karama yako iko katika uimbaji. Hiyo ni dalili mojawapo. Tuna njia ya tatu ambayo unaweza kujua karama ulionayo. Njia ya tatu ambayo inaweza kukusaidia kujua karama ulionayo ni kufanikiwa unapojaribu kufanya jambo ambalo linadhaniwa kuwa ni karama ulionayo. Amen. Kufanikiwa unapojaribu kufanya jambo ambalo linadhaniwa kwamba ndio karama ulionayo. Sasa mfano ni hivi. Unaweza ukajaribu kufundisha, unaweza ukajaribu kutoa unabii, unaweza ukajaribu kutafsiri lugha, unaweza ukajaribu kuimba. Sasa katika haya yote uliyofanya, ikaonekana ulipoimba ndio ulifanikiwa zaidi. Hata watu wanakuambia, wanakuja wanakuambia, I say huwa unafundisha na huwa unaimba, lakini ndugu yangu ukiimba, yani kanisa linabarikiwa mno, kanisa linabarikiwa mno. Hiyo ni dalili mojawapo ya kwamba karama yako iko katika uimbaji. Amen. Karama yako iko katika maeneo fulani. Kwa hiyo ni namna ya tatu unaweza kujua kwamba karama yangu ni hii. Kufanikiwa unapojaribu kufanya jambo fulani ambalo nadhania kwamba wewe unalo. Wewe mwenyewe ni shahidi. Ndani ya kanisa unaweza ukafanya mambo mengi, lakini katika yote unayofanya kuna jambo ukilifanya unafanikiwa kuliko mambo mengine unayojaribu kufanya. Hiyo ni dalili mojawapo kwamba Mungu amekuweka kwenye hilo eneo kama ni karama yako. Namna ya nne ambayo inaweza kukusaidia kujua karama ulionayo ni kujisikia kukosa furaha usipotekeleza kitu ambacho unadhani ya kwamba Mungu ndicho alichokuitia. Sawa? Unakosa furaha usipotekeleza kitu ambacho nadhani ya kwamba ndicho Mungu alichokuitia. Tafsiri yangu ni hii. Yaani Mungu anaweza kukuita kwa lengo la kupatanisha watu, ile karama ya kurehemu. Kama Biblia inavyosema, Paulo anavyosema, mwenye kurehemu katika kurehemu kwake. Sawa eh? Sasa Mungu anaweza kukupa hii karama ya kurehemu, kuunganisha watu, kuwaleta watu pamoja. Sasa wewe kama ndani ya kanisa kuna mgawanyiko, watu wametengana na hujasimama kwenye ile eneo, unajisikia hali ya kukosa amani, hali ya kukosa furaha, hujisikii raha ndani ya moyo wako. Sawa eh? Hii ni dalili mojawapo. Yaani unaweza kuona mambo mengi ndani ya kanisa yanafanyika, lakini jambo hilo likitokea na ukilisikia tu, na kama hujalifanyia kazi, unakosa raha, unakosa amani, una amani tena mpaka utakapoona kwamba limekaa sawa sawa. Sasa nitolee mfano wake. Mfano wake ni hivi. Unaweza kuwa huko nyumbani kwako na familia yako, sawa? Unaweza kuwa huko nyumbani kwako na familia yako. Watoto wanakula chakula vizuri, wanacheza, wewe uko unaangalia television, kipindi kizuri, una relax. Kwa hiyo wewe na watoto wako na mke wako wote mko pale mnafurahi, sawa eh? Wote mko pale mnafurahi. Sasa wakati watoto wanaendelea kula chakula, wewe unaangalia TV na huko unakula chakula, ukakumbuka kwamba kuna mtu anakudai pesa nyingi na alikupa siku chache tu. Na wakati unaendelea kula na kufurahia maisha ukiwa na familia yako, ukakumbuka kwamba siku ya kulipa pesa zile unazodaiwa imeshafika, na huna pesa na huna mahali ambapo unafikiri unaweza ukaenda kupata hiyo pesa. Kiuhakika wewe ni shahidi, yawezekana umepita kwenye mazingira, furaha inaondoka muda ule ule, hamu ya chakula huwa inahama tena. Hata mtoto akiwa anapiga kelele pale unaweza kumwadhibu, ikaonekana kana kwamba yeye mtoto ndo anakuchanganya akili, kumbe ni kwa sababu umekumbuka deni unalodaiwa na ule muda umefanyaje, umepita. Ndivyo ilivyo kwenye hili eneo. Katika kujua hii karama, unajisikia kukosa furaha unapokumbuka ya kwamba jambo hili sijalifanya, unajisikia kukosa furaha. Amen. Kwa hiyo Na hii sehemu ni muhimu sana kwa sababu sehemu hii huwa inaharibu watu wengi. Ukishaona dalili kama hii kwamba siku nzima unafanya kazi yako vizuri, unapata mshahara wako, unapata posho yako, unaingia kwenye seminars na kila kitu unafanya, unakaa na familia yako vizuri, lakini Mungu akikukumbusha juu ya jambo fulani, ghafla unajisikia kukosa amani. Tafadhali, kabla halijakuharibu, nenda litimilize jambo hilo, nenda lifanye jambo hilo. Jambo hili limeharibu watu wengi. Kwa hiyo hii ni namna ya nne ambayo unaweza kujua kwamba hii ni karama yangu. Namna ya tano ambayo unaweza kujua karama ulionayo ni kujisikia furaha, amani au ushindi unapomwona mtu anayefanya kitu kinachofanana na wewe. Yaani maana yake ni kwamba kama Mungu ameweka ile karama ya upatanishi ndani yako, tunasema karama ya kurehemu. Kama Mungu ameweka hicho kitu ndani yako wewe, unaposikia kwamba kulikuwa na mgogoro mahali fulani na mtumishi wa Mungu fulani akaenda akasuluhisha, unajisikia furaha, unajisikia ushindi. Au unapomkuta mwalimu anahubiri, anafundisha, yaani wewe hutasikiliza kitu kingine chochote kilichoko kwenye ile eneo ambalo mwalimu anafundisha, isipokuwa wewe utatembea na mwalimu mwanzo mpaka mwisho. Utaangalia jinsi anavyofundisha, anavyotembea, anavyozungumza, kila kitu anachokifanya. Yaani unajisikia raha. Yaani hata kama akitokea mwimbaji pale, wewe huna habari naye, lakini wewe uko unatembea na yule mwalimu. Sasa tunasema hii ni dalili moja wapo kwamba unajisikia furaha ukimkuta mtu ambaye anahudumu katika eneo ambalo linadhania kwamba wewe uko katika eneo hilo. Kwa hiyo ukimwona mwimbaji unaona kama ndio ibada nzima ilikuwa ni ya uimbaji. Ukimwona mwalimu utasema kwamba ibada yote ilikuwa ni ya walimu, kumbe kulikuwa na sadaka, kulikuwa na mahubiri na vitu vingine. Lakini namna ya sita ambayo inaweza kusaidia kujua karama ulionayo, tunasema kwamba unapenda kufuatilia watumishi au wahudumu ambao tunadhani ya kwamba watumishi ambao wana kitu ambacho kinadhaniwa ya kwamba na wewe unacho. Kwa mfano, kama una karama ndani yako ya walimu, maana yake utakuwa unafuatilia walimu mara nyingi. Kama una karama ya uimbaji, mtu atakuwa anafuatilia waimbaji mara nyingi. Kwa hiyo tunasema maji hufuata mkondo. Kwa hiyo mara nyingi mtu kama huyu huwa anakuwa na tabia ya kuwafuatilia watu ambao wanahudumu katika namna ambayo yeye anadhani kwamba ni ya kwake. Lakini njia ya mwisho ambayo mimi nafikiri ni ya kwanza ni Mungu mwenyewe kusema na wewe juu ya karama ulionayo. Mungu mwenyewe kusema na wewe juu ya karama ulionayo. Hii ni namna nyingine ambayo ni namna kubwa sana ambayo tunasema ni njia kubwa na ni njia ambayo ni ya uhakika. Sawa? Hizi njia zote zinatumika. Na niseme tu ya kwamba njia hizi zinapimika katika namna ya mwili na katika namna ya roho. Zile zilizo rohoni zinatumika rohoni, na zile zilizo mwilini zinatumika mwilini na rohoni. Kwa mfano nimekuambia kujisikia kukosa furaha, maana yake au kwa mfano nilivyokuambia mtu anakuwa anapenda kufuatilia watu ambao tunadhani wanahudumu katika huduma ambayo yeye anayo. Tunasema kwamba hili jambo lipimwa katika mwili, lakini pia lipimwa katika roho. Sasa njia ya saba nimesema kwamba njia ya saba nimesema kwamba Mungu mwenyewe anazungumza na mtu juu ya karama aliyo nayo. Na Mungu anaweza kuzungumza na watu katika njia nyingi. Njia ya kwanza ambayo Mungu anaweza kuzungumza na wewe, nimekuwekea njia tano ambazo Mungu anaweza kuzungumza na wewe kukujulisha karama ulionayo. Njia ya kwanza ambayo Mungu anaweza kutumia kuzungumza na wewe ni kutumia kinywa chako kujisemea mwenyewe. Unaweza ukawa umeenda mahali fulani umehudumu, sawa? Katika kuhudumu ukasema, aisee, unajua kufundisha ni raha sana. Yaani mimi si ni mwalimu, unajua kufundisha ni raha aisee. Yaani kufundisha ni raha sana. Sasa ile wewe unaweza kuona kama ni wewe umetamka, lakini kumbe ni Mungu amekutumia, ametumia kinywa chako mwenyewe kujitamkia mwenyewe ya kwamba kufundisha ni raha sana. Kwa tafsiri yake kwa undani ukichukua kutafakari, maana yake anasema na wewe ya kwamba nimekupa mahali pa ualimu ili ufundishe watu wangu. Namna ya pili ambayo Mungu anaweza akatumia kuzungumza na watu ni kuwatumia watu wengine kuzungumza na wewe. Unaweza ukawa uko mahali fulani unahudumu. Katika kuhudumu kwako akaja mtu akakwambia, "Aisee, unajua wewe ni mwimbaji? Aisee, unajua wewe ni mwalimu?
Sasa hiyo ni namna nyingine ambayo Mungu anaweza kutumia, anamtumia mtu mwingine kuzungumza na wewe. Njia ya tatu ambayo Mungu anaweza kutumia kuzungumza na wewe, anaweza kumtumia mtumishi wake, maana yake anazungumza labda ni mchungaji. Anaweza kumtumia mchungaji katika ulimwengu wa roho akasema naye, alafu akaja mchungaji akaja akazungumza na wewe. Akakwambia, mwanangu, ninavyokuona wewe ni mwalimu. Ninavyokuona wewe ni mwinjilisti. Ninavyokuona wewe ni mwimbaji. Ninavyokuona wewe ni mpatanishi. Ninavyokuona wewe ni nabii. Amen. Wewe una karama ya kutafsiri lugha. Amen. Sasa hiyo ni namna ya tatu. Lakini namna ya nne ambayo Mungu anaweza akatumia kukusema na wewe juu ya karama ulionayo, anaweza akatumia ndoto. Maana yake unaweza ukawa katika mahali umelala usiku, sawa? Ukiwa katika kulala, Mungu anaweza kukuonyesha uko mahali fulani, kwa mahali fulani unahudumu katika namna fulani. Whether unafundisha, unaimba au unahubiri. Amen. Au uko mahali fulani unawapa watu vitu, watu wasionavyo, watu ambao tunasema labda ni maskini au waliopungukiwa. Mungu anaweza kuonyesha uko mahali pale unawapa watu vitu. Kwa hiyo Mungu anaweza kukuambia, anaweza kuzungumza na wewe juu ya karama ulionayo kwa kutumia hiyo ndoto. Lakini namna ya tano na ya mwisho niliyokuwekea siku ya leo ambayo Mungu anaweza kutumia kuzungumza na wewe kukuambia karama ulionayo, tunasema kwamba Mungu anaweza kuzungumza na wewe katika hali ya utulivu, katika utulivu wako. Amen. Anaweza kuzungumza na wewe katika utulivu ukiwa katika hali ya utulivu. Sawa? Na kuzungumza katika utulivu, katika hali ya utulivu, maana yake ni kwamba kuna watu wana tabia ya kupata muda kadhaa, dakika chache, masaa kadhaa, wanakaa mahali, wanatulia, wanamtafakari Mungu. Amen. Wakati ule umekaa unamtafakari Mungu, Mungu anaweza kusemesha na wewe katika lugha ya ndani ya upole ya kwamba mwanangu, karama yako ni hii, kitu kiko hivi, kitu kiko hivi, kitu kiko hivi. Kwa hiyo hizi ni njia tano ambazo nilipenda nishirikiane na wewe kukuonyesha namna gani Mungu anaweza akazungumza na wewe kukuambia karama ulionayo. Mimi niwashukuru, nimewajulisha leo tulikuwa katika kujulishana namna saba ambazo unaweza ukajua karama ulionayo. Nikutakia wakati mzuri, nikuombe usubscribe kwenye hii channel, lakini pia unaweza kulike, lakini pia haya ni mafundisho, ili ni kama darasa. Andika kile ambacho wewe umekipata kutokana na hiki kipindi. Kama una ushauri, kama una maoni, kama una maswali, lakini una kitu cha kuongezea, usiache kuandika kwenye ile sehemu ya comment pale chini. Nimeona watu wengi sana ni wavivu sana, yani kuandika kile kitu alichokipata. Yani mtu anaweza akapata ujumbe alafu akakaa nao ndani. Basi hicho alichokipata naomba tushirikishe na sisi hapa chini. Wengi wanaipitia hii video, wengi wanapitia mafundisho. Andika pale chini wewe umejifunza nini. Na kama una ushuhuda uandike pale chini. Andika pale chini. Amen. Mungu akubariki, nikutakia wakati mzuri. Amen.